Kutoka Kagera tuelekee sasa makao makuu Dodoma, ambapo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema baadhi ya balozi zinazowakilisha nchi zao hapa nchini ziko tayari kuhamishia ofisi zake mjini Dodoma.
Balozi Mahiga amesema hayo mjini Dodoma wakati akielezea hatua ya wizara yake kuitikia utekelezaji wa kuhamia Dodoma na kwamba wizara yake itahamia Dodoma kwa awamu tatu kulingana na uwezo wa bajeti utakavyoruhusu. Mwandishi wetu Idi Maalim ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Mfululizo wa kuitikwa kwa wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli wa serikali kuhamishia makao yake makuu mjini Dodoma unaendelea kupata nguvu. Hapa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga mbele ya waandishi wa habari anaeleza kuhamia Dodoma.
Kuna balozi ambazo zina mipango inayofanana na yetu sisi kuhamia Dodoma. Ubalozi wa Brazil umeshatuambia kwamba wako tayari kutupa uzoefu wao na jinsi wao walivyohama. Kwa hivyo katika mazungumzo haya wanaweza kutupa mawazo ambayo tunaweza kuboresha kuhama kwa balozi zetu, balozi zao kuja hapa Dodoma.
Balozi Mahiga amesema kuwa kwa kutambua kwamba wadau wakuu wa wizara yake ni mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania, anakusudia kukutana na mabalozi hao ili kuweka mikakati ya kuhamishia ofisi zao makao makuu Dodoma.
Kuna wengine ambao wamejenga majengo yao karibuni na wameyakamilisha, kama vile ubalozi wa India wamefungua jengo lao miezi miwili iliyopita, ni jengo kubwa. Juzi nilikuwa kwenye sherehe fulani nikaambia, oh, wakasema bwana, hili jengo tutaliacha, tutalitumia kwa mambo mengine, lakini tunataka kwenda Dodoma kama nyinyi mnavyohama.
Katika hatua nyingine, Waziri Dr. Mahiga amesema kuwa serikali ya Tanzania inaendelea kuzungumza na serikali ya Msumbiji ili kuwasaidia Watanzania waliofukuzwa nchini humo kupata mali zao.
Wameingia visivyo halali, wamefanya kazi visivyo halali na hizi mali, lakini hawakuwanyang'anya hizo mali. Wakasema hizi mali wajipange waweze kuondoka nazo. Na hilo ndilo tumekuwa tunazungumza na serikali ya Msumbiji kuhakikisha kwamba hawa kweli ni Watanzania, hapo walipokusanyika wako salama. Kuna haja ya kuongeza siku kadhaa, hilo ndio bado tunazungumza nao. Wengine wameshaongezewa siku kadhaa na vitu vyao na usafiri wao mpaka kufika mpakani.
Tayari wizara mbalimbali zimekwisha hamishia rasmi makao yao makuu mjini Dodoma na hivyo kuwarahisishia wananchi kutoka pande zote za nchi wanaohitaji huduma kuzifikia kwa urahisi zaidi. Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Gabriel, naona safari ya kuhamia Dodoma imepamba moto.